Tusi, si ndio? Ametuma huyu Aden Duale atukane sisi. Hapo mbele amekuwa anaenda kila pahali akisema sisi ni wakabila. Sasa ametuma huyu Aden Duale ati sisi ni mafisi, ati we are hyenas. Na huyu si Duale anaongea, huyu ni Kasongo. Mimi namjua hii Kasongo, si nilikuwa na yeye. Akitaka kutukana jamii, ametukana watu ya Mlima Kenya ati sisi ni mafisi. Na mimi nataka niambie watu mlimani, hao matamshi ya Duale sio ya Wasomali. Wasomali bado tukana jamii ya Mlima Kenya. Huyu ni Duale binafsi akitumiwa na William Ruto. Na mimi nataka niseme watu ya Mlima Kenya, naomba nyinyi msilaumu jamii ya Wasomali. Duale ndio mwenye kutumika na Kasongo kutukana sisi. Wasomali na sisi ni chanda na pete. Wasomali na watu ya jamii ya mlima tunafanya biashara pamoja. Na uchumi wa nchi hii inasaidiwa sana na jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya. Na hatutaki Duale atumiwe na Kasongo alete ugomvi kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya. Na mimi nafurahi sana na viongozi ya Wasomali na professionals mumemkashifu Duale na kusema hamtaki hiyo ujinga ya kutumiwa na Ruto kutukana jamii ya Mlima Kenya. Sisi na watu ya Wasomali, we are business partners, and our relationship between the Mlima people and the Somali community is a permanent one. We coexist with each other. Biashara iko pale Eastleigh inafanywa na Wasomali na Wakikuyu. Ile manyumba imejengwa Eastleigh ni joint venture ya Wasomali na Wakikuyu. Wasomali wanaleta mali kutoka nje, wanapatia Wakikuyu bila kuwaitisha pesa. Wakikuyu wanaenda wanauza kila pahali, wanapata faida yao, wanaweka kando, wanaenda wanalipa Wasomali. Hatutaki wewe Kasongo kutumia Duale kuleta ugomvi kati ya jamii ya Mlima Kenya na Wasomali. Na mimi nataka niambie Wasomali, sisi tunaheshimu nyinyi sana, tunawapenda. Na mkiangalia historia ya watu ya mlima na Wasomali ni historia ya kujivunia. Pale Thika, mzee ya Kisomali anaitwa Ali Kabati alichaguliwa na Wakikuyu akakuwa deputy mayor for miaka 20 pahali hakuna Wasomali. Hapa Nanyuki, Laikipia East, kijana Msomali anaitwa Amin Dendi amechaguliwa na Wakikuyu, ameenda bunge ya kitaifa. Pale Kamukunji, Mheshimiwa Hassan amechaguliwa na Wakikuyu mara 4, ameenda bunge. Kwa sababu sisi tunaheshimu jamii ya Wasomali na tunawapenda na tunafanya biashara pamoja. Nataka kuomba jamii ya Wasomali, hiyo ugomvi iko na Duale ya kupigana na jamii ya Mlima Kenya huko Northeastern, msikubali kuingizwa katika hiyo mtego. Huyu Kasongo amejua anaenda nyumbani, anataka kuacha amepiganisha majamii, na huyu Duale ni kutumika, anatumika kuleta ugomvi. Aende asiende? Mimi nataka kuambia jamii ya Wasomali tunawaheshimu nyinyi. Kama hatungekuwa na heshima na nyinyi, hatungechagua Hassan na kuwe mjumbe, hatungechagua Amin Dedi ya kuwe mbunge, Ali Kabati. Hao Wasomali wako na biashara kila pahali, hapa Ngurubani, hapo Karatina, Murang'a, Nanyuki, Nakuru, kwa sababu Wasomali ni wafanyabiashara na tunapendana na tunaketi pamoja. Na mimi nikwambie Kasongo, wewe umetuma Duale kutukana sisi, ni sawa. Wewe umetuita mafisi, ni sawa, tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze. Mafisi mko? Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Tumekubali sisi ni mafisi, na hatutakula mtu mwingine. Ile sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Tarehe 10 mwezi wa 8 tutakukula, tukutafune na tukumeze. Ikifika saa 6 utakuwa umeenda nyumbani.
Huyu kijana ya Ruto anaitwa Murkomen, jana anaita ati vijana yetu Mungiki, kwa sababu tumesema hakuna siku tutakubalia mtu kuvuruga mkutano yetu. Hakuna siku tutakubalia goons kuja hapa mlimani kusumbua watu. Tumesema vijana wetu watalinda mikutano yetu, watalinda makanisa yetu, watalinda viongozi wao, watalinda biashara zetu. Sasa wewe Kipchumba ulikuwa unatuma wahuni na polisi kuumiza watu hapa na kuharibu mali. Pale Ol Kalou tulikuonesha kivumbi. Vijana walijipanga wakapiga wahuni wakawatorosha. Vijana walijipanga polisi ulituma wakafukuzwa. Ndio sasa unalia ati polisi watapigwa. Wacha nikwambie wewe Kipchumba, hapa mlimani kama wewe ni mwanaume, tuma goons leo uonane na watu ya Mlima Kenya. Na nikwambie hiyo maneno mumezoea ya kubandika sisi majina, ati unasema hii Wakikuyu ni Mungiki ndio muanze kuumiza vijana. Hao ni vijana ya jamii yetu, na hao si Mungiki na hao si wahuni. Hao hapana watu criminals. These are our young people who have taken a firm stand to protect their community, to protect their leaders, to protect their churches, to protect their women, to protect what the community believes in. Vijana mpo? Mtalinda mikutano? Mtalinda makanisa yetu? Mtalinda viongozi wetu? Mtalinda biashara zetu? Wewe Kipchumba umesukuma sisi kwa ukuta, na tumesema kama serikali haiwezi linda sisi, tutajilinda kama jamii. We have a right for self-defense and we shall protect ourselves from goons and from police. Those young men you are calling Mungiki, shame on you. They are here to protect the community, to protect their businesses, to protect our churches, to protect our women. Pale Ol Kalou tuliwanyorosha, hatukunyorosha hawa. Huyu Kipchumba alikuwa ametuma polisi wahuni wakaua watu wawili, wakajeruhi watu 20 na wakanajisi wamama. Na ndio vijana wetu wakasema hawezi kubali hiyo ujinga. Na mimi nikiwa kiongozi ya jamii nimetangaza hakuna siku ingine goons na polisi watatumwa hapa kuharibu amani ya watu ya Mlima Kenya, na haitawezekana. Na wewe hapana tisha sisi. Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Riggy G upeleke kwa cell. Wewe kwa mwaka moja unatisha Riggy G. Oh, utatuona, oh, tutashika wewe. Mbona unangoja nini? Si unishike uonane na hii watu ya Mlima Kenya. Kama wewe ni mwanaume kamili, si ukuja unikamate. Mimi niko na jeshi sina. Vijana mko? Vijana mko? Wewe Ruto umetujaribu for too long. Umetusukuma kwa ukuta. Umefuta watoto wetu kazi. Umetuharibia biashara. Umehangaisha watu na KRA. Sasa unatuma goons kupiga sisi. Unatuma polisi kupiga sisi. Tunasema enough is enough. Ciaigana nĩ ciaigana. Hatuwezi kubali tena ya kuhangaishwa. This is our country. Sisi tuko na haki ya kuishi Kenya. Na sisi ni jamii ambayo tunajivunia biashara, tunajivunia bidii yetu. Hatutakubali William Ruto, tulikuchagua wewe, hatukuchagua wewe kutuhangaisha na kutumia sisi goons na polisi watupige. Umeua watu wawili pale Ol Kalou, umefanya mama amekuwa mjane. Na sasa juu ya hiyo, kuliko ukamata hiyo polisi wampiga transfer. And then huyu kijana yako anatisha sisi ati atatuhangaisha. Anangoja nini? Anangoja nini? Si sisi tuko hapa? Sisi tuko hapa. Harambee! Harambee! Mimi watu ya Mwea, watu ya Gategi, mimi naomba msamaha. Huyu Karinda mimi ndio nilipigia kampeni. Mimi najua amewachilia nyinyi. Iko barabara amejenga, iko maji, iko dawa. Sasa mwezi 3 alibeba pesa ya county 100 million, alikuwa Ol Kalou miezi 3. Anapatia watu pesa huko na hapa hakuna dawa. Alitoka hapa na matanki ya maji anapatia watu Ol Kalou. Kuna matanki ya maji ameleta hapa? Alikuwa Ol Kalou anapea watu gas kwa kila boma. Amepeana gas hapa?
Alikuwa Ol Kalou anapea kila boma mattress. Amepeana hapa? Sasa wewe Karinda, ulichaguliwa na hii watu ya Embu. Umechukua mali yao. Mahospitali hakuna dawa. Mwezi 3 umewacha kazi yako, umeenda kiherehere huko Ol Kalou. Unakaa huko na pesa umebeba na magunia. Pesa ya watu wa Embu unaenda kuhonga watu huko Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou wakakwambia urudi kwenu Embu, usilete kiherehere huko Ol Kalou. Mimi nataka kuuliza watu ya Embu, tukifukuza huyu Kasongo waende pamoja na Karinda. Karinda aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wewe Karinda umewacha kazi yako, una shida Nairobi kwa mambo ya UDA, unafuata Kasongo. Hao watu wa Embu walikuchagua, utawafanyia kazi siku gani? Ukitoka kwa Kasongo unaenda Ol Kalou. Siku ya uchaguzi ya Mbeere North ulishinda hapo unafanya kampeni na kudanganya watu. Sasa pesa ya Embu umebeba yote umepeleka Ol Kalou mkiwa na Waiguru. Mna shida huko mkihiuria Marinda. Si ndio? Eh? Karinda aende asiende? Mimi nauliza watu wetu. Mimi nataka mkubali. Tutafute kijana moja ako na nguvu. Kijana mdogo. Kijana ako na msimamo. Akuwe governor wa Embu. Atusaidie. Ate mnataka nani? Ate mnataka nani? Mukunji anaweza? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wacha tumkaribishe huyu kijana. Huyu kijana huyu. Huyu kijana. I want to promise you. Mimi nataka wakati huu musipige kura ya ukabila. Musipige kura ya clan. Mtafute mfanyikazi. Mimi naomba tujaribu huyu kijana. Huyu kijana nimeona kazi yake pale Manyatta. Pia yeye ni kijana haogopi. Anasimama na haki ya Waembu. Naomba watu ya Embu mjaribu Mukunji akuwe governor wetu kwa chama ya DCP. Wangapi wamekubali Mukunji akuwe governor, akuwe governor? Harambee. Nitwaiguithania. Neguo. Na mimi nasema watu wale wa Wiper, wale wa DCP, tutashikana tuchague mtu mmoja kwa chama ya DCP. Tumekubaliana? Kwa sababu hata hapa sitaki mtu akuwe minority kwa bunge. Hata kama tutasikizana, ni kazi ni wetu, achaguliwe na ile chama ambaye inavuma hapa ya DCP. Tumekubaliana? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Wacha tumsikize huyu kijana Gitonga Mukunji.
Hey. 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 Gategi mpo? Gategi mwekuo? Gategi mwĩ aseo? Wapi nduru na kelele ya Gategi, Gategi, Gategi? Hey. Hey. Kiroko tene mumetokea asubuhi mapema kukaribisha Gitungati 001. Wapi nduru na kelele ya Riggy G? Riggy G, eh? Riggy G, ah. Mimi nawavulia kofia bwana, watu ya Gategi. Mimi nawapenda. Na mimi niko hapa leo kwa sababu tumeanza kukomboa nchi yetu ya Kenya. Kana tiguo wai? Tutoboe tusitoboe? Tutoboe tusitoboe? Tukikomboa Embu yetu ya Kenya na Riggy G, lazima tukomboe Embu yetu, na Embu yetu ikuwe mstari wa mbele. Niguo kana tiguo andu a Gategi? Enough is enough ya kusahau watu na wananchi ambao wamekuwa huku kwetu for long. Kana tiguo? Hapa tunaishi kwa amani makabila zote. Tunaishi kwa amani na Wakikuyu. Tunaishi kwa amani na Wakamba. Tunaishi kwa amani na Wambeere. Na tunaishi kwa amani na watu wote ambao wako huku, si ndio? Mimi nataka mnipee nafasi nikuwe gavana wenu, nishikanishe Embu mzima na nigawanye maendeleo equally, ili kila mtu asikie vizuri. Inakuwaje? Inakuwaje watu wa Mbeere, watu wa Mbeere South, Miaka imeisha, miaka mingi. Wewe kijana, wacha mchezo, tulia, tulia hapo. Imekuwaje? Miaka imeisha karibu 15 na hapa hakuna maji ambayo mtu anaweza tumia kwa mfereji. Huyo Karinda ameanguka mtihani ama hajaanguka? Karinda asonge asisonge? Niendelee kukafinya nisiendelee? Nimekashika mahali, nimekashika mahali. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Wangapi wanasema niendelee kufinya? Na wameleta propaganda ya kugawanya watu wetu. Si mumesikia vile Ruku anaongea? Mumesikia Ruku anataka kutupiganisha? Umesikia Ruku akisema Wakikuyu watoke huku Embu? Huyo aende asiende? Ruku aende asiende? Na tumesema hivi kwa sababu ni muhimu sana tuseme ya kwamba Ruku asikuje kuongea hiyo upuzi huku Embu ya kugawanya watu wetu. Akiongea atakutana na Mukunji mundu kwa mundu na nitampeleka mbele barabara mbio mbio mbio, si ndio? Ni sawa sawa? Chama huku ni gani? Chama huku ni gani? Chama huku ni gani? Wangapi wanasema DCP, DCP? Wangapi hapa tuko disciplined kabisa nione? Wangapi hapa wanasema chama ni DCP? Tunasema mlima ni moja. Semeni mlima ni moja. Semeni mlima ni moja. Mlima ni moja. Na chama ni moja. Na chama ni moja. Nyinyi mlinituma kule Ol Kalou, mkaniambia kama tutaanguka Ol Kalou nisirudi Embu. Tumeweza hatujaweza? Ol Kalou ametufunza hatujafunza? Na wacha niwaambie siri ya watu ya Ol Kalou. Siri ni moja, kupiga kura asubuhi na kuchunga kura. Hiyo kitu ingine Kasongo hata alete polisi, tunaangalia wamebeba nini kwa bags. Hii kura tutachunga na Kasongo ataenda nyumbani. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Aende na Karinda asiende? Huyu Karinda alichukua vitu zetu. Ile mattress ilikuwa inapeana kule Ol Kalou ni mattress za hospitali, hata kama hii mattress za watu ya hospitali. Kule Ishiara vijana wakisema hakuna healthcare, Karinda anatuma polisi wanaenda kuwapiga risasi, si ndio? Mashamba yetu ya hii ya Mwea, kama kuna mtu atatatua hiyo shida si mwingine ni huyu kijana wa kujituma hapa, anaitwa Gitonga Mukunji. Maneno ya maji, mimi nimesema Your Excellency, hapa sisi Mbeere South tumepeana stima Kenya mzima, tumepeana stima mpaka Mandera, tumepeana stima mpaka kule Mombasa, kwa sababu Seven Forks Dam iko hapa. Inakuwa aje watu ya Mbeere South ambao wanapeana stima na wakitumia maji yao hawana stima na hawana maji? Hiyo aibu lazima tumalize. Mimi mkinipea nafasi, afadhali nifunge hiyo stima kwanza mpaka watuwekee maji na stima ili watu waheshimike, si ndio? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mtashikilia nikikamata, nikifinya mtashika, mtafinya kabisa. Tutachunga Riggy G, tutachunga Riggy G. Wangapi wanasema tutachunga Riggy G, Riggy G, Riggy G? Mimi nawapenda sana. Form ni kujituma, tuendelee kushikana pamoja. Thank you very much, Your Excellency.
Haya, asante. Vile Mukunji amesema, mimi nataka niambie William Ruto, hiyo maneno unajaribu, ngoja kidogo hapo, hiyo maneno unajaribu ya kugawanya mlima ati Mount Kenya West and East, unatumia huyu kijana anaitwa Ruku anazunguka hapa na kujipiga kifua ati anaweza gawanya mlima. Nikwambie Kasongo, Moi alijaribu kugawanya mlima mwaka 24 hakufaulu. Hata wewe Kasongo hutafaulu kugawanya mlima. Na nikwambie, kugawanya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Hatuwezi kubali mtu yeyote agawanye mlima Kenya.
Na kwa hivyo mimi niseme, wewe kijana ya hapa mbele, unatumwa na Kasongo, anakutumia vibaya. Ati kuja ugawanye mlima Mount Kenya East and West, haiwezekani. Na mimi nataka kuambia watu wetu, nguvu yetu ni umoja wetu. Sisi watu ya Mlima Kenya, nafasi yetu ya kutafuta uongozi, ya kukinga maslahi yetu kama jamii, itawezekana tukiwa na umoja kama mlima moja na jamii moja. Kwa hivyo nikwambie Kasongo, you are wasting your time. The mountain people are too intelligent. Ulitudanganya na mambo ya bottom up, ukatudanganya na mambo ya pesa mfukoni. Hatuwezi kubalia wewe kugawanya Mlima Kenya. Mlima ni moja na itakaa mlima moja na watu moja. Nitwaiguithania? Mtakubali mlima igawanyike? Wangapi wanasema mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja? Wangapi wanasema chama ya mlima ni moja, chama ya mlima? Wangapi wanasema kiongozi ni mmoja, kiongozi ni mmoja? Bas, wewe Kasongo, you are wasting your time. Na mimi nimeanza hapa Embu, nitakuwa Meru siku 3 kuunganisha, kuhakikisha mlima ni moja. Na hiyo ujinga na utoto ya Ruku ya kujaribu kugawanya mlima haiwezekani. Hawa watu ya mlima ni watu wameerevuka, ni watu wamesoma. Na wanajua Kasongo akitugawanyisha atatumaliza. Unajua huyu Kasongo, ile nafasi yako nayo ya kurudi ni kama atagawanya mlima mara mbili ama mara tatu. Na hatuwezi mkubalia kwa sababu lazima aende nyumbani. Aende asiende? Kasongo anajua the only chance he has to come back is if the vote of the mountain is divided. Na ndio ametuma Ruku ati atoe Waembu na Wambeere kwa mlima. Inawezekana? Ati atoe Wameru kwa mlima? Haiwezekani. Kwanza mlima sasa imekuwa kubwa. Tumeunganisha na wa cousins Mount Kenya South. Mlima imekuwa kubwa. Unajua hapo mbeleni nyungu yetu ilikuwa ya mawe tatu. Nyumba yetu ilikuwa ya mawe tatu ndio ive. Ya Mugikuyu, ya Muembu na Mumeru. Sasa tumeongeza jiwe ya nne. Sasa nyungu yetu inaiva na mawe ngapi? Mlima ishikane isishikane? Sasa tuko na Mount Kenya East, Mount Kenya West na Mount Kenya South ya Ukambani. Sasa mlima imeshikana kama simiti. Na hatuwezi kubali. Kasongo, ukijaribu kugawanya mlima, sisi naongeza Mount Kenya South. To answer you, ujue wewe umekwama. Wewe unataka kugawanya Mount Kenya East and West, sisi tuko mbele yako. Sisi tuko na Mount Kenya West, East na tumeongeza South. Mlima ikae pamoja, isikae pamoja? Wacha nione watu ya mlima, watu ya mlima, watu ya mlima, watu ya mlima. Basi, tuko na mama, wapi yule mama anataka kusimama county? Women rep. Haya, panda hapo. Haya, patia microphone.
Asanti sana. Gategi oye! Watu wa Makema oye! Watu wa Mwea oye! Ninyo mumelete u kuona Riggy G na Gitonga Mukunji. Wapi makofi ya Riggy G, Riggy G, Riggy G? Asanteni sana. Asante, karibu hapa sana kwetu, Riggy G. Hapa kwetu Mwea tunakupenda. Kwanza kabisa kwa kusimama na haki ya mwananchi na kututetea sisi wananchi. Si ni kweli hiyo? Jambo la pili, kutupatia chama ya mwananchi. Chama ya mwananchi ni gani? Chama ya mwananchi ni gani? Mimi kwa majina naitwa Ngina Elizabeth kutoka hapa Gategi, na mimi ni mtoto wa hapa. Kweli si kweli? Mimi nataka niwaulize swali moja. Huyu mama ambaye tulimtuma kwa county government akasimamia wamama, kweli mnamuona mahali? Mnamuona kwa mbunge zetu? Mimi nilikuwa najiuliza aje, kiti yake kwa National Parliament inawekwa wapi? Na mimi hiyo swali niko nayo, hiyo kiti naenda niikalie, Niongoze kina mama wetu hapa Embu County.
Asante, thank you.
Asanteni sana.
Haya, mama county mwingine aspirants, ufupishe tafadhali jina na kitu natafuta. Then kuwe na members of parliament wale wanataka hapa Mbeere South. Then tukuwe na MCA wetu.
Your Excellency, our incoming governor Gitonga Mukunji na watu wa Gategi, Harambee! Harambee! Ai, mimi nikiwa hapa nasikia kulia. I'm so excited. Andu a Gategi mwiyaro. Niĩ mbĩtagwa Eunice Mbura Njeru, nyumĩte kũrĩa Burori Iciara, na nĩngũkena mũno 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 tondũ mũthenya ũrĩa twaũragĩrwo ciana kũrĩa Iciara, Our Excellency atũmire mbogi mbio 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 nĩgenda mauke marescue ciana icio ciakuire igĩrĩ, na agĩtũma Gitonga Mukunji. Harambee! Harambee! Na agĩtũma Gitonga Mukunji aukiarĩre natue mĩthenya ĩthatũ tũkĩthiũrũrũka koguo Iciara, Ivurori, Mbeere yonthe tunasema fomu ni one term na mambo ni kujituma.
Asante.
So 2027 kiti ya women rep tupatiwe.
Thank you.
Asante sana.
Asante. Member of Parliament Mbeere South. Wale nataka Member of Parliament.
Harambee! Harambee! Andu maitu mwiyaseo, mwiyaseo ingi tio ka manager kamakwete na bado tio tuwesa uwina nundu niki kii ni kinengo kuma kwa Mumbi na ti kindu kiuthela mituki malea meki. Asante Mheshimiwa Riggy G, karibu sana Mwea Sub County, Mbeere South Constituency. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliniambia nikisimama hapa, mimi ndiyo Kalonzo na Kalonzo ni mimi hapa kwetu. Na aliniambia nikija hapa, kwa sababu ulimwambia unafika hapa, niambie watu wetu ya kwamba DCP na Wiper ni kitu kimoja, wanafanya kazi pamoja. Na sasa mimi, Mheshimiwa Riggy G, kwa sababu hatuna muda, nitasema hivi. Hapa kwetu tumechoka na kugawanywa. Kuna watu wanasema sijui mlima ipasuke. Mheshimiwa Riggy G na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka walishikanisha jamii ya Ukambani na jamii ya Mount Kenya ikuwe kitu kimoja. We will not allow anybody to divide our people, and we shall crush them. We shall crush anybody that brings division in our community. Si ni kweli? Na nikimalizia niseme hivi, mimi ndio ndawa ya Engineer Muriuki. Team leader wa kupeleka Engineer Muriuki nyumbani ni Nzangi huyo hapa. Na tumeanza safari na hatubanduki, tunaenda pamoja. God bless you, God bless Kenya.
Asante. Thank you.
Asante.
Haya, next haraka haraka. Martin.
Harambee! Gategi harambee! Mimi naitwa Martin Macharia na nimefika hapa. Praise the Lord. Mimi nataka kusema kitu moja. Mtakubali tufukuze Oburu? Mnajua Oburu? Oburu wa Mbeere South. Engineer, mtakubali tumfukuze Mbeere South? Huyo mzee ako 84 years. Tuweke kijana. Mimi next year nasimama kiti ya mjumbe hapa Mbeere South. Tutashikana.
Asante.
Tutashikana.
Thank you.
Amen.
Haya, next.
Gategi eh? Gategi eh? Gen Z mpo? Mimi naitwa Gerald Kiura. Gen Z, mimi ndiye namtoa Muriuki hapa aende akienda 2027 tushikane pamoja. Na vile vile ningependa kuambia Kipchumba Murkomen, tumejua ya kwamba hiyo kikosi inaua Gen Z anaitrainia Moyale.
Asante.
Mungu awabariki na tuko pamoja na yeye na tutamfukuza kama baiskeli ya kuimbiwa.
Asante.
Gategi eh! Gategi eh! Gategi eh! Harambee!
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu hapa. Hapa ni nyumbani. Gategi ye! Mimi nimesema sina maneno mingi. Mkinifanya mbunge wa Mbeere South, basari nitawaletea term ikianza, sio term ikiisha. Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya. Asante sana Gen Z. Haya, tuko mambo ya yeah? Nani? Senator. Nani nataka senator? Huyo anakaa kama mbuzi anataka senator. Haya basi tuendelee.
Soja tosha! Harambee! Harambee! Hebu niwaulize watu wa Gategi, huyu Kasongo akiwekwa hapa na Riggy G awekwe pale, mtachagua nani? Nikichagua huyu Kodo. Harambee! Harambee! Hebu niwaulize, huyu Kasongo akiwekwa hapa na Kondoo awekwe hapa, mtachagua nani? Sema me! Sema me! Na huyu Karinda akiwekwa hapa na Mukunji awekwe hapa, mtachagua nani? Karinda aende asiende? Karinda aende asiende? Na huyu Mundigi akiwekwa hapa na Soja awekwe hapa, mtachagua nani? Soja anatosha toshe?
Asante. Thank you.
Mundigi aende asiende? Sema me! Me!
Asante, thank you. Haya. Jina na kiti tafadhali.
Gategi oye! Gategi oye! Mimi kwanza nataka kurudishia Riggy G shukrani kwa kurudishia sisi watu ya mlima hadhi. Nataka kurudishia kijana Mukunji shukrani kwa kushikilia vijana wa huku Embu County. Mimi kwa majina najulikana kama John Aremi Thoithi. Mimi ni rubani, mimi ni pilot, nimefanya kazi na Kenya Airways, mimi nimetoka area Kirimari kule Embu Town, kule Manyatta constituency. Niĩ nĩrarũgama gĩtĩ kĩa senator Embu County mwaka wa 2027 na nĩramũvoya na gĩtĩo kĩnene mũno ta aciari akwa na ta kĩmwana kĩanyu mũnyitĩrĩre na mavoya tondu tugaga mũndũ mũrathime ndangĩka atĩa, ndangĩrumĩka, si ni kweli?
Thank you. Haya.
Koguo twauma ava mworwa mũndũ nĩ ũrĩkũ, mũkauga mũndũ nĩ Thoithi.
Haya.
Mworwa senator nĩ ũrĩkũ, mũkauga senator ni pilot. Asanteni sana, Mungu awabariki na nawapenda sana.
Asante.
Thank you very much.
Haya. Tuko na huyu Newton Karis mwenyewe.
Harambee! Harambee! Mbaitu mwigua mwiyaseo mwiyaseo. Mimi nimekuja hapa kusema asante. Ate ni mugatia, ate ni mugatia. Gitonga Mukunji arĩ vakuhĩ kũragĩrwa nothi mwena Riggy G nginya simba mundu utana wa mukia uragira ngoro ri mburatha tondu turwa moyo no atukwarira kiuthi andu akwa amwe agĩtĩkia thiĩ kĩa vinya ndoretie nĩnagũrĩte cuti ya gũkebĩtithua. Harambee! Kithe matiambĩire, kithe matiambĩire nani ndirathiĩre oro karau kwĩrĩbĩrĩria. Tuliwafagia tukuwafagia, tuliwafagia tukuwafagia. Mimi nimekuja hapa kusema asante sana kwa Mheshimiwa Riggy G na Mheshimiwa Mukunji kwa sababu walikuja kule Mbeere North kunishikilia, lakini nĩramenyire ũndũ, sio kupiga kura peke yake, lazima kuchu, sio kupiga kura peke yake, lazima kuchu. Hata ukipewa 100 sema ni one, hata ukipewa 500 one, hata ukipewa ngiri one, hata ukipewa ngiri 2 one. Ama namna gani? Kana teguo mwana mukuvewa mbia muchenji akili, na mukuvewa mbia muchenji akili. Waende wasiende, waende wasiende.
Ati mutwarage andu kuria seneti mataramenya ati mece kimbere kitheri. No akwiragwa marie kithungu makiambia kwaria Gĩchwairi ati tauga na Gĩchwairi mbere we. Tutapeleka watu wanakaa hivyo. Ugani nĩ twarega. Nĩ twarega. Riggy G na Kalonzo Musyoka washikane wasishikane? Wale wanasema washikane. Tothi nambe, tothi nambe, raundi no nginya mwatũtoboe. Kategua? Tothi nambe, tothi nambe, raundi no nginya mwatũtoboe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Wewe Simba, ngoja, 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 ngoja. Nataka watu ya hapa, MCAs. Nataka watu ya hapa kwa sababu ya masaa. MCAs ya area. Hii ni ward gani? Eh? Haya.
Harambee! Harambee! Mbaitũ mũrĩokuo mũkamba wacia nzũma yakwa mekwa mwanelenge nĩguo kana tiw'o? Nzũma ĩtumo nĩ ngwamu kana ti ngwamu? Nĩvinĩĩe kĩndũ nĩ mũngwata ngĩikara thĩ. Rigathĩ wa Gachagua, ndĩrenda kwarĩrĩria andũ aya tondũ mwĩna Mũkũnji nĩ agatuĩka gavana nawe ũtuĩke mũthamaki, na Kasongo na Karinda nĩ marenda gũtunya andũ a skimu mĩgũnda. Wona waingĩra gĩtĩ-inĩ mũnene, patia watu title deeds zao waendelee kuishi venye wanataka. Harambee!
Asante.
Thank you very much.
Thank you. Iko MCA mwingine? MCA aspirant.
Harambee! Huyu ni Bazuu, huyu ndiye Bazuu wa Mwea. Asante sana Mr. Mukoji. Kwanza ni kushukuru kitu ya kwanza. We have to differentiate between a leader and a politician. Wakati nilikupigia simu moja, ulijibu ukaniambia mtakuja na Riggy G. Na kwa sababu uko hapa, ningependa watu wakushangilie Mukoji kiboko yao. Kitu ingine nitasema, sababu kuna viongozi wako hapa. Bwana Mukoji, ningependa unisaidie. Ningependa unisaidie. Kuna watu wamechukua kaburi yetu ya Makawani pale. Kuna hapa hakuna maji. Hapa mavijana wanacheza sports bila pesa. Tafadhali ningekuomba, hata basari hatuna, haikujangi hapa. Hata pesa ya wazee haifikangi hapa. Harambee!
Asante sana, thank you very much. Nĩtwaiguithania andũ aitũ. Mimi nataka nitangaze leo nikiwa hapa Gategi, Mbeere South, hapa mlimani, Mount Kenya West, East and South, mlima moja. Tumetangaza Operation Fagia ya kufukuza Kasongo na wasaliti wote. Tumekubaliana? Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, Karinda, Mundigi, Engineer Muriuki na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie, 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 tufagie? Basi mimi nimefurahi sana watu ya Gategi. Nakimbia, niko na mikutano karibu tano. Baadaye nitaelekea Meru katika siku 3 ya.